Yule ambaye ataihija kufanya makosa yale ambayo yanakatazwa katika hija, basi husamehewa madhambi yake, na pale anaporudi anakuwa amerudi kama jinsi ndio bado anazaliwa tumboni mwa mama yake.
Tumia fursa hii, dua dua, mama zangu na kuombeni dua dua. Na akasema Mtume wetu Muhammad, ad-du'a silahul mu'min, silaha ya mwaminifu ya Muislam ni dua.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Moja kwa moja An-Nusra TV tukiwa hapa jijini Bujumbura leo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2024, ikiwa ni siku ya mwisho ya kupewa mafunzo kwa mahujaji watakaoweza kuhiji katika nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala mwaka huyu wa 2024, na tumeweza kupata fursa ya kuweza kufika hapa ukumbini Markaz. Kadhalika wapo viongozi ambao walialikwa hapa katika ukumbi huyu mnamo siku ya leo kuweza kuzitoa nasaha kwa wale ambao watakaoweza kuhiji. Kadhalika mkumbuke ya kwamba viongozi walioweza kuarifiwa kuna siku ya leo akiwemo Mufti wa Burundi Sheikh Shaaban Ali maarufu Sheikh Shaaban Lwamba, kadhalika akiwepo hakimu mkuu wa Kiislamu ambaye ni kadhi, naye ni Sheikh Hassan Nyamwero. Hivyo hayo na mengine yote, ungana nasi katika TV yako hii pendwa ya An-Nusra TV ili tukujuze na kukuhabarisha yanayojiri hapa ukumbini Markaz. Karibuni.
Baada ya tawafu ifadha utarudia haji sehemu yako ya Mina na kubakia eko siku tatu au mbili kwa mwenye haraka. 18 ya wajibu kwako hapo Mina kutupa mawe kwenye vizingiti vitatu, kidogo cha katikati na kikubwa, kwa kila kimoja mawe saba, moja kwa lingine, na kila unapotupa limoja unasema Allahu Akbar, na utafanza hivyo siku zote zako za Mina, kuzidisha dhikri na Qur'ani na dua kwa wingi, kujihimiza na utulivu sana na upole kwa wingi, kujiepusha na fujo na mizozo na hasa katika sehemu hizo takatifu. Mielekezo namba 19 ni katika sunna haji baada ya kutupa mawe katika kizingiti kidogo cha katikati hapo, aelekee kibla na kuomba dua akiwa ameinua mikono yake. Ama kwenye jamara kubwa hapo usisimami wala usiombei dua. Na kwa yule anayebaki Mina siku mbili, basi ni lazima kwa siku hizo apige mawe kwenye sehemu zote tatu, na tarehe 12 awai kutoka jua halijazama. Na ama jua likizama bado angali Mina, basi itamlazimu kubakia na siku ya tatu na kutupa mawe siku ya tatu, na ndipo aondoke. Tawaful wada, baada ya siku za Mina haji utarudia Maka na kusubiria safari yako, na siku ya safari usiondoki Maka ila umefanza kwanza tawaful wada, tawafu ya kuaga, na ndiyo tawafu ya kuaga mji wa Maka, na utaifanza na hapo hapo unasafiri bila kupoteza tena muda, kwani ukikawia tu utalazimika kurudi tena kuifanza, kwa kuwa huwezi kuaga ukarudi kuikaa tena hapo, na hiyo inakuwa ni tawafu tu bila sai, na ni lazima kwa haji yoyote kufanza hivyo, isipokuwa amesamehewa mwenye hedhi au nifasi. Nguzo za hija utaiona juu kuhirimia. Kuhirimia maana yake nini? La pili Swafa na Marwa. La tatu kusimama Arafa, na nne kutufu tawafu ifadha. Hizo ndizo nguzo. Hayo mambo yanapokosekana unalazimika kufanya nyingine hija mwaka mwingine. Wajibu wa hija namba 22, kuhirimia kwenye mikati, kubakia Arafa mpaka jua kuzama, kulala Muzdalifa, kubakia Mina siku mbili au tatu za Laidi kubwa tarehe 11, 12 hadi 13, Kutupa mawe siku zako za Mina, kunyoa au kupunguza nywele, kutufu tawaful wadaa. Na katika wajibu ukiacha moja, basi utatoa mnyama mbuzi au kondoo kwa kumchinja na kuwapa maskini wa Maka, na wala wewe usile hata kidogo kwa huyo mnyama. Sharti za kufanya hija: kuwa Muislamu, kuwa na akili, kuwa balighi, kuwa huru, kuwa na uwezo wa pesa na nguvu. 23. Mambo yanayowahusu wanawake. Haijuzu kwa mwanamke kusafiri ila awe na mahrimu wake kama mume, baba, kaka au mtu yoyote ambaye haruhusiwi kumwoa daima. 2. Ikiwa mwanamke atahiji hija ya sunna, basi ni lazima kwake kupewa ruhusa na mume. Bila ruhusa, basi kwake siyo halali kusafiri. 3. Mwanamke akiona hedhi au nifasi wakati wowote wa kuanza mambo yake ya hija, basi yote anaruhusiwa bila kiziwizi isipokuwa kutufu tu. 4. Na mwanamke anafanza yote wakati wa kuhirimia kama anavyofanza mwanaume, na hata kupaka mafuta uzuri yasiyokuwa na harufu kali. 5. Mwanamke avue na asivae nikabu wakati wa kuhirimia na ndani ya ihram. 24. Matembezi ya mji wa Madina. Madina ndipo Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alihamia baada ya kukimbizwa na makafiri wa Maka, na ndipo kuna msikiti miongoni mwa misikiti mitatu mitakatifu duniani. Wa kwanza ni msikiti wa Maka, wa pili ni msikiti wa Madina, na watatu ni msikiti wa Palestine. Na ili ieleweke kwamba haji kutembelea Madina sio sharti katika sharti za hija, isipokuwa ni ruhusa tu kwa hiari ya haji kutembelea mji wa Madina kwa mtu yoyote, pia kwa siku yoyote. Ni vizuri kwa wewe uliojaliwa kuhiji, basi ujaribu kutembelea msikiti wa Madina ambao sala moja ni sawa na sala 1000. Utapoingia msikitini, basi omba dua ya kuingia msikitini na uingie kwa mguu wa kulia. Jaribu usalie rakaa mbili za sunna, na hata ukiweza basi salia ndani ya sehemu inayoitwa Raudha, na hapo ni kati ya kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mimbari yake. Kisha jaribu usogee kwenye kaburi ya Mtume, kisha umtolee salamu ukisema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha utasogea kidogo upande wako wa kulia, hapo ni kaburi ya Abu Bakri radhiyallahu anhu, utoe salamu ukisema assalamu alayka ya Aba Bakri. Kisha utasogea kidogo tena upande wa kulia, hapo ni kabri ya Umar, na utatoa salamu ukisema assalamu alayka ya Umar. Tahadhari, usiwaelekei hao kwa kuwaombea dua, usiwaelekei hao kwa kuomba dua yoyote, wala usiwatumi kwa Mungu wakufikishie dua. Yote hayo ni makosa.
Mko na Sheikh Jamal Saleh, mko na Sheikh Abdi Joni, mko na wengine wengi. Kwa hiyo kabla ya kuwauliza wageni yale ambayo yatakuwa mekuweni mazito, kwanza waoneni viongozi wenu ambao mtakuwa mmeshirikiana nao. Kwa mukhtasari niseme tu kwamba tunakutakieni safari njema. Mwenyezi Mungu akujalieni mrudie hali ya kuwa mmevutiwa madhambi yenu yote, kama alivyosema Mtume, man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumu waladathu ummu, yule ambaye ataihija kufanya makosa yale ambayo yanakatazwa katika hija, basi husamehewa madhambi yake, na pale anaporudi anakuwa amerudi kama jinsi ndio bado anazaliwa tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo tunakuombeni kwa Mwenyezi Mungu muweze kupata ujira huyo, Muepukane na yale yote ambayo yatakuwa ni sababu ya kukuharibieni hija zenu. Jitahidini kwa kweli, kama patakuwa tatizo lolote, mnao mashekhe zetu ambao mtakuwa nao, waulizeni kabla ya kuuliza watu wengine. Tunakutakieni safari njema. Mwenyezi Mungu akupelekeni salama na akurudisheni salama, na pia aweze kuikubali hija yenu, na mtaporudia mrudie kama jinsi ndio bado mnazaliwa kutoka katika matumbo ya mama zenu, hali ya kuwa hamna kosa lolote. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi ala ni'mati alislam, wassalatu wassalamu ala almabu'uthi rahmatan lil alamin, nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam alqail alhajj Arafa, wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu alipotuchagua sisi wachache katika wengi wanaoishi eneo hili la maziwa makuu, akatupenda Mungu sisi wachache akatuelekeza kwenye neema hii ya Uislamu. Na laiti ya kwamba Mungu asingependa tuwe Waislamu tungekuwa wenye kupotea kama wengine. Tunamshukuru Mola wetu kwa neema hii na tunamuomba tuthibitishe kwenye Uislamu huyu mpaka hapo tutakapoondoka ulimwengu. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimiminikie mwalimu wa umma yule aliyotumwa na Mungu aje tufikishie dini hii, atuwe mwalimu mzuri na kiigizo, akaifanya kazi hiyo bila khiana, na Mungu anatosha kuwa ni shahidi, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofikia kwenye maswala mazima ya hija, mtume akakazia akasema, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Yeye na haliza na swabaze kiramu takasifu na wote miongoni mwa waja wake Mungu atakaokuwa tayari kufuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie nasi tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Wageni wa Mungu, mama zangu, baba zangu, kubwa zangu, nasaha ambayo nitakupeni sawa na gisi nimeombwa. La kwanza, nimependa mkumbuke ya kwamba hija kama hija Mungu aliijalia akaiweka ni katika mwezi wa Dhulhijja, nikimaanisha ni katika mwezi wa 12 katika mlolongo wa miezi ya mwaka mzima wa Kiislamu. Mungu kuiweka mwishoni wa mwaka kuna hikma ndani yake. Maana ninawaona mama zangu wakubwa wamo wafanyabiashara, na wafanyabiashara wengi hata makampuni, swala la balance na hesabu zingine walifaidika, walihomba, wanalifanyaga ni mwisho wa mwaka. Kwa hiyo na Mungu kuiweka hija kuwa mwisho wa mwaka na ndiyo nguzo ya mwisho kwenye taratibu ya nguzo tano za Uislamu, kuna hikma kubwa ya kwamba kila Muislamu inapofikia mwezi wa Dhulhijja ajitathmini, na hasa yule atakayekuwa amechaguliwa na Allah kumuitika kwenda katika nyumba yake ile ya Al-Kaabatul Musharraf. Zingatia sana hilo. Nimefika namsikia kaka yangu Sheikh Abdi akizungumza kwamba wako wengi walitamani wapate nafasi hiyo ya kwenda hija. Hii wallah wapo, lakini taufiki ya Mungu hawakuipata. Kuna wale walikufa, kuna wale uwezo waliukosa. Kama leo wewe umo, ni utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kwanza hilo mlielewe. La pili, mzingatia kwamba kwa kuwa mtakuwa mmetoka ndani ya nchi yenu kuelekea katika ardhi tukufu, tayari nyinyi ni wasafiri, na msafiri kwa mujibu wa mafunzo sahihi ya dini Dua yake ni mustajaba, dua yake inapokelewa. Kwa maana hiyo, msizidhulumu nafsi zenu kwa kuziombea dua kwa muda wote mtakuwa ndani ya ibada, kuanzia tarehe ile mtaondoka hapa, kwa sababu dua ya msafiri inapokelewa. Na isitoshi, mko katika safari, safarul ibada, safari ya ibada, sio ya maasi. Hatuna shaka itapokelewa. Msijiombee nyinyi tu, lakini mkumbuke kuombea na taifa la Burundi, na mkumbuke kuwaombea Waislamu wa Burundi, na haswa viongozi wa Waislamu wa Burundi. Nikisema viongozi, na kusudia Mheshimiwa Mufti, na kusudia kiongozi wa maimamu na kundi lote la maimamu wanaotusalisha, na kusudia kiongozi wa mashehe na mashehe wote wanaotuhutubia, na kusudia kiongozi wa kina mama kwenye vikundi tofauti na kina mama wote wanaoongozwa. Tukishikamana, tukafanana, tutafaana. Mwenyezi Mungu atuwekee umoja kati yetu. La tatu, ingawa liligusi mheshimiwa, si vibaya nikaligusa tena. Ndugu zangu, mkitaka hija yenu mfaulu, tiini uongozi. Kuna sura ninaziona humu walisha hiji wamo. Usitii ujuaji kwenye ibada. Kiongozi akikwambia kaa hapo, kaa hapo, usitoki hapo, usitoki hapo. Na hili kama alikuwa hajalisema kaka yangu, alisamee niliseme mimi, mkijaliwa kufika Maka, na kusudia Maka, hapana Jida, Maka, huwa anachoka sana katika kuwapanga vyumbani, gisi mtakaa vyumbani, huwa anawapanga. Jamani, nitawaomba pasitokee aibu ya mtu kukimbilia kitanda au chumba. Huwa anatoa list fulani na fulani na fulani, chumba namba fulani, fateni ayo atakayowaelekezeni. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ataa al-amira faqad ata'ani wa man ata'ani faqad ataa Allah. Mtume amesema atakayemtii kiongozi atakuwa amemtii Mtume na atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndo mwanzo wa ibada itaanzia. Kwenye vyumba tawapangeni, mtiini, msibishi, msigararizi. La nne, hija kama hija baki tu inahitaji nguvu za mwili, lakini inahitaji subira ya hali ya juu. Inahitaji subira ya hali ya juu. Anaweza kuwa alilisema, sina shaka, pengine akatumia fumbo akasema muiweke subira, inawezekana. Mimi ninasema muiweke zaidi, kwa sababu ukipoteza subira mtaharibikiwa. Subira ni ibada, inahitaji nguvu, nguvu ya mwili kwa sehemu kubwa. Na la ajabu, Allah huwa anafanya maajabu yake, hata wale wabovu wa afya mara nyingi wakifika kule wanakuwa na nguvu. Hayo tumeyaona. Ndio maana msiwe na uoga, kikubwa tu nia iwe nzuri, subira. La tano, ibada tofauti mtakazozifanya Maka sawa na mafunzo sahihi yaliyokupeni. Sehemu kubwa ya ibada ni dua. Kuanzia tawafu, mtazunguruka mara 7, kote pale kuzunguruka ni dua. Mkimaliza pale aliwaambia mtasali khalfa makami Ibrahim. Mkimaliza pale mnaenda Safa na Marwa, ni dua tupu. Mkimaliza pale ikafikia siku ya kwenda Mina, mtakapokuwa Mina ndani ya hema mle, kinyume ya zile sala, kila sala mtasali kwenye wakati wake, ni dua tupu. Ikifikia wakati wa kwenda Arafa tarehe 9 ile kule Arafa ni dua tupu. Na ikifikia wakati usiku ule wa tarehe 9 kuamkia 10 kwenda Muzdalifa ni dua tupu. Usichoki kwa kuomba dua. Na kuhusia mama yangu na kuhusia mzee wangu, usichoki kwa kuomba Dua. Inawezekana hivi hija haijaanza, pengine una nyingi huko unafikiria, na pengine una ujumbe wa wengi. Kila mwenye yuko hata nje ukiongea naye anakuambia nunyibagire kunsabira. Fata gapapuro n'urukaramu rwawe umwandike, hanyuma ubike mu ishakoshi ryawe. Unaweza ukasahau kwa sababu ya mchoko. Hizo dua zako nzuri unazozikusudia sio vibaya kuorodhesha sehemu, ili ikifikia mtaona wengine watakuwa mpaka na vitabu na wengine simu. Tumia fursa hii, dua. Dua mama zangu, na kuombeni dua. Dua. Na akasema Mtume wetu Muhammad, ad-du'a silahul mu'min, silaha ya mwaminifu ya Muislam ni dua. Vile ibada yenu kubwa itakuwa sehemu kubwa ni dua, bebadeni nayo sana, msiache. Kisha la tano, nitakuomba kwa ajili ya Allah, mshikamane, mshikamane. Msioni ajabu mkafika kule kiongozi akawachagua labda bi mkubwa watatu, wane, watano, sita, na pengine akachagua katika wanaume watatu kwamba nyinyi nitawaulizeni hawa. Kuna wakati yanafanyika. Ibilisi laanatullah alayhi asikuingii ukasema kwamba mimi sijalipa pesa kwa kuja kumsaidia mtu. Usifanye hivyo. Limbikiza thawabu, ti amri, mshikamane, wasaidie, mwende mkafanye ibada, itakuwa ni bora zaidi. Sita, inawezekana miongoni mwenu kuna wale wanaenda kuhiji hija zao na pengine wazazi wao walishatangulia kwenye haki. Kwa muda mtakuwa Maka, si vibaya ukamsogelea kiongozi ukamwambia mimi nina dola yangu 200 ya pembeni, inawezekana nikawafanyia umra, au vijana wetu wako hapa katika mashehe, unaweza kunitafutia nani akawafanyia umra marehemu waliotangulia. Si vibaya kwa muda ule mko Maka, ukiwa na nguvu watakupeleka vijana kule Tan'im kama watakupa ruhusa, na kama hawakupa ruhusa huwa unachagua katika vijana mashehe wako pale, mtakuwa nao. Hiyo nafasi wapeni pia wazazi wenu walitangulia, kwa sababu na nyinyi mmezaa, na bila shaka kila mzazi anatamani na yeye kesho mwanaye amuombee dua, na ni sunna kama tadinu tudani, ukimtendea mzazi wako na wewe mwanao atakutendea. Lizingatie sana hilo.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moja kwa moja tunaye kiongozi wa Waislamu nchini Burundi ambaye ni mufti, kwa majina ataweza kujitambulisha mwenyewe ili tuendelee na mengine. Naam kiongozi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina ninaitwa Sheikh Shaaban bin Ali bin Sungura, ndio kiongozi wa Jumuiya ya Kiislamu nchini Burundi, kwa jina maarufu Mufti wa Burundi.
Naam, huyo kama mlivyomsikia mwenyewe ndiye kiongozi wa Waislamu nchini Burundi. Tunaye hapa katika ukumbi huyu wa Markazi, ikiwa leo ni siku ya mwisho kabisa ya mafunzo haya ambayo waliokuwa wakipewa mahujaji hapa Markazi ya Kiislamu. Lakini katika maongezi yake ambayo au nasaha zake ambazo alizoweza kuzitoa kiongozi, kama mlivyomuona hapo awali, aliweza kuhusia au kugusia sana sana katika kuheshimu uongozi. Labda unahisi ni nini ambalo lilipelekea uweze kugusia sana huko katika kuheshimu uongozi?
Kwa kweli kama jinsi alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man ata'ani faqad ata'a Allah wa man ata'a Allah faqad dakhala aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayemtii kiongozi basi atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu, na yule ambaye atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu mafikio yake ni peponi. Ndio maana tumekazia sana kwa ndugu zetu mahujaji ambao wanakwenda kule Saudia kufanya ibada ya hija, waweze kuwaheshimu viongozi wao, na kwa kuwa jambo lolote lile ambalo litalowatatiza kabla hawajauliza viongozi wengine au mashekhe wengine wa huko Maka, wajaribu kuwaona kwanza viongozi wao, itakuwa ni bora zaidi, ili isionekane kwamba na Burundi hakuna wasomi. Wamesafiri na wasomi wengi, na itakuwa ni fursa nzuri kabla ya kuwauliza wageni waweze kuwauliza viongozi wao.
Naam, kama Mufti wa nchi ya Burundi kwa Waislamu wote, neno limoja kwa Waislamu ambao wanakufuatilia.
Kwa kweli nimuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mahujaji wetu wanaosafiri mwaka huu Mwenyezi Mungu awapeleke kwa salama na awarudishe kwa usalama, na watapokuwa katika ibada yao hiyo wasiwezi kusahau kuiombea nchi yetu na pia kuwaombea viongozi wa nchi yetu, viongozi wa Kiislamu katika nchi hii.
Naam, tunashukuru sana kiongozi mufti wa Waislamu nchini Burundi.
Asante, na sisi tunashukuru pia.
Naam, huyo alikuwa ni Mufti Sheikh Shaaban Ali ambaye ndiye kiongozi wa Waislamu nchini Burundi. Na kama mlivyomsikia katika nasaha zake aligusia sana kuwaheshimu viongozi. Kadhalika mmemsikia akisema wale ambao watakaoweza kuhiji mwaka huyu anawaomba wajihimize kuomba dua, hususan wakiombea nchi yao, kadhalika wakiweza kuwaombea viongozi wao. Ni mimi ripota wako wa An-Nusra TV, tukiwa bado tuko hapa markazi. Endelea kuungana nasi katika chaneli yako pendwa An-Nusra TV kuweza kukujuza na kukuhabarisha mengi ambayo yanayojiri hapa mnamo siku ya leo. Moja kwa moja ni pembeni yangu ni naye kadhi wa Waislamu nchini Burundi, kwa Kiswahili sahihi mhakimu mkuu. Kadhalika amesimama na mwenzake, lakini tutapenda wajitambulishe wao.
Naitwa Kudra Shaban Sulaiman Nyaminani.
Naam.
Ndugu yenu Shekhe Hassan Nyamweru, kiongozi wa Baraza Kuu la Mashekhe nchini Burundi na kadhi wa Waislamu katika jamii ya Kiislamu nchini Burundi.
Naam. Tukiwa tunao hapa moja kwa moja, Waislamu nchini Burundi wanayo mengi wanahitaji kufahamu kutoka kwenu, na kama mlivyokuwa wageni rasmi katika kikao hichi ambacho mahujaji wana siku wakipata mafunzo hapa, na ikiwa leo ni siku ya mwisho, katika nasaha ambazo ulizozungumzia uligusia sana watu kuweza kujihimiza kuomba dua, hususan kuiombea nchi yao ya Burundi, kadhalika kuwaombea viongozi, maimamu, mashehe na nyanja zote ambazo zinahusikana na uongozi wa Uislamu. Hilo labda linapelekea na nini?
Naam, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka muda huyu tuko hai na tuna afya njema na ametujalia kuweza kufika kwenye markazi ya Kiislamu hapa kwa lengo hilo lililozungumza la kutoa nasaha kwa wageni wa Mungu wa mwaka huyu. Sala na amani zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na halizi na swahaba zake kiramu takasifu na wote watakaofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Allahumma amin. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Naam, kwa nini nimesisitiza sana waombee dua nchi na viongozi na hasa mashehe, maimamu na wengine? Kwanza tuanze kwenye nchi. Mungu alituchagua sisi kama Waislamu, akatuchagulia Mungu kutuweka katika taifa hili la Burundi. Na Mungu alituleta duniani nia na madhumuni tumwabudu, kwa kuwa mwenyewe alisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na ibada kama ibada utaisikia ladha yake na utaitekeleza vilivyo pale ambapo ndani ya nchi au sehemu uliyoko kuna usalama uliokamilika. Kadiri usalama upo na mengine yatakuja. Mtaji ambao wanao binadamu baada ya afya anayokuwa amepewa na Allah ni amani na usalama wa eneo ambalo yuko yeko. Na hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwenye hadithi sahihi, man asbaha muafan fi badanihi mu'minan fi awtanihi walau qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya. Mtume alisema kwamba atakayeamka asubuhi akawa kwenye kiwiliwili chake anajisikia ana afya njema, na sehemu anayoishi ambayo ndio nchi pakawa kuna usalama uliokamilika, na akawa yuko na chakula hiyo siku moja, akipata hivyo vitu vitatu kwa siku hiyo, Mtume anasema fakaannama hizat lahu dunia, mfano wake huyo ni kama mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemkusanyia dunia yote. Kwa hiyo kama nimesisitiza hilo, waombee sana nchi, nikimaanisha usalama na amani. Mungu audumishe na Mungu awatokomeze kila ambaye atakuwa na nia ya kuvuruga usalama wa nchi hii.
Amin.
Allahumma amin. Ama kunako uongozi wa nchi na uongozi wa dini, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisa amesema wa atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum.
Mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume Muhammad na viongozi wenu. Akaja Ibn Abbas akasema viongozi waliokusudiwa ni al-ulamau wal umara, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa nini, wa nchi. Kwa hiyo nilipoomba hilo ni kwa sababu katika mafunzo tuliyopokea kwa masalafi saleh walioelewa vizuri zaidi yetu, wakasema hivi: lau kana li da'watun mustajaba la da'awtu lil amir lianna idha salaha al amir salaha ar-ra'iya. Kama Mungu angenipa ofa kwamba niombe japo ombi langu moja atanipokelea, ningeomba Mungu ombi langu nikalijalia kuombea viongozi, kwa sababu viongozi wakiwa sawa na raia wanaotawaliwa huku chini watakuwa sawa. Kwa hiyo makusudio mazima kwamba ombea uongozi ni hilo, viongozi wakiwa sawa kidini, Waislamu watakuwa sawa huku chini. Viongozi wa serikali wakiwa sawa, raia wote kwa ujumla tutakuwa sawa. Ndio maana nikarakizi sana hapo kwamba waombee taifa na waombee nini, uongozi. Na imani wamenielewa, na imani Mwenyezi Mungu atawakumbusha na hayo watayatekeleza inshallah.
Naam, kama kadhi wa nchi ya Burundi, neno moja kwa Waislamu wa nchi ya Burundi.
Kwa kweli wanaonisikiliza na watakaofuata klipe hii, usia wangu waelewe kwamba tunaenda kuelekea mwisho wa mwaka wa Kiislamu. Mungu akitujalia, ni wiki tu moja imebakia hapa mbele, tutaingia katika mwezi wa Dhulhijja, katika makumi bora ya mwanzo hayo ayamridhishi Mwenyezi Mungu katika kumi hizo. Awe tayari kutekeleza ibada ipasavyo, na hasa awe tayari mwenyewe kujikagua, kwa sababu haki inasema bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua. Pale ambapo ana mapungufu ajikosoe, na pale alipopatia mshukuru Mwenyezi Mungu na azidishe juhudi, ili mwezi huyo mtukufu tunaenda kuingia pia aweze kutekeleza ibada kwa kulimbikiza thawabu, kwa sababu ya kesho hayako katika miliki yake, yako miliki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli watembelee haya.
Huyo alikuwa ni kadhi wa nchi ya Burundi ambaye ni Shekhe Hassani Nyamwero. Tunazitoa shukrani zake za dhati kwa kuweza kutupa fursa ya kuongea nasi katika siku hii ya leo. Shekhe, tunashukuru.
Asante sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda.
Allahumma amin.
Shukrani.
Karibu Shekhe.
Asante sana mtangazaji, na kushukuru sana, na Mungu azidi kukuhifadhini na kukurahisishieni katika majukumu haya matamu mazuri. Jina langu Sheikh Abdi John, ndani ya maktaba ya Haji Burundi, nikihusika na kuhifadhi pesa za mahujaji katika maktaba hiyo insha Allah.
Naam, kama alivyoweza kusema mwenyewe ni muhifadhi wa pesa ya mahujaji katika maktaba inayohusu mahujaji. Shekhe Abdi John, kwa mwaka huyu wa 2024 Waislamu wanahitaji kujua labda ni kiwango gani ambacho kilichokuwa kilikadiriwa cha mtu akiwa nacho anaweza kuhiji.
Kwa kweli mwaka huyu bei ilikuwa nafuu ukifananisha na nchi jirani zote, sisi ndio tulikuwa chini. Kwani ukiuliza nchi jirani watakwambia 6200, 6500 hadi 7000 dola, lakini sisi tulikuwa kwenye dola 5500 kwa hesabu ya haji mwaka 2024 mwaka huu.
Naam. Na tukichukua moja kwa moja kiwango ambacho mahujaji walichoweza kukitoa mwaka huyu kinaweza kikawa kinatofautiana na kile walichokitoa mahujaji waliohiji mwaka jana, au kiwango ni kile kile miaka yote?
Mahujaji mwaka jana walihiji kwa dala 5200. Mwaka huu zimezidi dala 300 tu, ndio ikawa dala 5500.
Na unahisi labda ni sababu ipi ambayo ilipelekea kiwango hicho kuzidi kidogo?
Kiwango hicho kimezidi kidogo, na aslan hakingezidi hivyo kidogo, kingezidi zaidi. Yaani tukajikuta tumekushatoa hesabu, lakini sawa na yale ambayo tumekutana nayo ni mazito. Kwa mfano misafara ya Saudia miaka yote inakuwa msafara mmoja, lakini mwaka huu misafara mine Saudia. Mfano msafara wa Dar es Salaam unakuwaga mmoja, leo imeelekea kuwa misafara sita ya Dar es Salaam. Alafu huko Saudi Arabia kwenyewe vile ambavyo tulivyovikusudia vimeongezeka vitu, imelazimika nchi pawe daktari wa kwenda naye wakati hailiwagi jambo kama hilo. Alafu kuna lazimika Saudia kuwa na ofisi, tuiajiri ofisi rasmi wakati ambapo hayo yote hayawagi. Kwa hivyo kuna mambo yamepanda yanahitaji ziada, ila tumeona tubebee tu katika kwenda tunaanguka nayo mpaka pale Mungu atatufikisha inshallah.
Naam, Shekhe Abdi Joni, na imani wapo wengi ambao kiwango kama hicho ulichokizungumzia wanacho, lakini hawajawa tayari, labda hawaamini. Nasaha yako ni ipi kwa watu ambao wana uwezo wa kwenda hija na bado mpaka sasa hawajafikiria hilo na uwezo wanao?
Watu wengi katika nchi yetu ni kukosa mafunzo ya undani, kwa sababu wamesimamishwa kuwa hauwezi kwenda hija mpaka umalize dhambi zote. Kwa hivyo wanakuwa waoga, bwana mimi sijamaliza dhambi bado naanguka na haya. Lakini hiyo ni fahamu khilafu. Hija ni nguzo. Kwa kuwa ukiielewa hivyo inamaanisha hauwezi kufunga Ramadhani mpaka umalize dhambi, hauwezi kuswali mpaka umalize dhambi. Kumbe unaweza kuzitekeleza nguzo za Uislamu na dhambi zako. Na dhambi zako, dhambi ni kingine, haijamkataza mtu kugusa nguzo. Nguzo uwe na dhambi usiwe na dhambi, lazima uitekeleze. Kwa hivyo ufahamu huyu ufahamike kwa Waislamu kama vile wanafahamu nchi zingine. Vijana wadogo wanakwenda, watu wanakwenda, maana wanaelewa ni kwenda kuitekeleza nguzo. Kwa hivyo tunawahamasisha watu waeleze kama kwenda Maka si kumaanisha mpaka umalize dhambi zote, hapana. Weka nia kuwa nataka kuepuka madhambi, lakini binadamu wewe ni mtoto wa madhambi. Unaweza kuweka nia sintofanya dhambi, kesho ukaanguka tena. Kwa hivyo usikati tamaa kabla hujafika mwisho wa uhai wako. Kwa hivyo tunawaambia watu, nendeni Maka pamoja na mapungufu ya kibinadamu, mkatekeleze nguzo, kwa sababu ni nguzo unadaiwa, na kama hautokwenda ukafa hivyo utakuwa masulu mbele ya Mungu.
Ili tumalize kabisa, Shekhe Abdi Joni, neno moja kwa watu ambao wanaokusikiliza ulimwengu mzima, hususan Waislamu na wale ambao wana nia ya kwenda hija mwakani, unawaambia nini?
Ninawafahamisha unaweza kwenda Maka ukiweka nia kwa kujisajili na ukaanza kuwekeza kitu chako taratibu kwa hilo nia, ukaona Mwenyezi Mungu anakusukuma. Tuna watu ambao tunakwenda nao Maka, kwa kweli hali zao ukizitizama duni. Kuna watu walikuwa wanafikiria amekaa mpaka anaona sienezi, sintokwenda, lakini Mungu anamsababishia anaeneza. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kuweka nia, alafu kujisajilisha kwenye maktaba zetu. Niandike 2025 nitakwenda Maka, $100 hiyo naanza, 50 hiyo inakwenda. Wallahi unamwona Mwenyezi Mungu anakuletea wepesi na faraja na unafanya muujiza huyu. Kwa hivyo nawahamasisha tuanze kuandika hivi mapema, usingojee huyo muda, anza kujisogeza, usajiliwe juu ya hija 2025 inshallah.
Huyo alikuwa ni Sheikh Abdi Joni maarufu nchini Burundi jijini Bujumbura, ambaye ni mweka hazina wa masala mazima ya hija. Kwanza tuzitoe shukurani za dhati kwa kuweza kutupa fursa na muda wa kukaa naye kwa muda huyu na kuweza kuyajua yale ambayo watu walikuwa hawayajui. Kadhalika tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpa afya na uimara na nguvu ya kuweza kuipambania dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Abdi Joni, tunashukuru sana.
Nashukuru sana kaka mtangazaji, wewe na timu lako lote, Mungu akulipeni kwa mazuri yenu.
Allahumma amina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An-Nusra TV kwa mara nyingine tena, ikiwa ni tarehe 31 hapa katika markazi ya Kiislamu jijini Bujumbura, ikiwa kabisa ni siku ya mwisho ya kuja kupata mafunzo ya ambao watakaoweza kuhiji mwaka huyu 2024. Walikuwepo viongozi ambao walioweza kualikwa mnamo siku ya leo kuja kuzitoa nasaha zao kwa wale ambao watakaoweza kuhiji mnamo siku za usoni. Alikuwepo kiongozi mufti wa Waislamu nchini Burundi ambaye ni Sheikh Shaabani Ali Lwamba. Kadhalika alikuwepo kiongozi kadhi wa Waislamu nchini Burundi ambaye ni Sheikh Hassan Nyamweru. Hivyo hatuna budi ya kuzitoa shukrani kwa wale wote walioweza kuungana nasi kuanzia mwanzo wa tukio hadi mwisho wa kipindi hichi. Tukisema mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Usichoke kuungana na TV yako pendwa An-Nusra TV. Nikiripoti kutoka hapa jijini Bujumbura katika kituo hichi cha Kiislamu cha Markaz, nikuage na nikutakie kila la kheri. Alikuwa ni mimi ripota wako Akbar Hamis El Mazima nikiripoti kutoka hapa jijini Bujumbura katika markazi hii ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.